Na sasa ni Caribbean Report. Ni Caribbean Report.
Hear me I say no. Well easy.
Yes, I. Karibu sana kwenye Caribbean Report, mfululizo wa taarifa mbalimbali kutokea nchini Jamaica, nje ya Jamaica na katika visiwa vya Caribbean, lakini stori zote ambazo zinawahusu wakushi zinapata nafasi kupitia Caribbean Report ya Caribbean Experience. Mimi ni Eugene Peter na Caribbean Report wiki hii kama kawaida, tuanze na review ya video kali kutokea kwa mkali kutokea Jamaica. Mwamba anaitwa Daigo P, pini inaitwa Mane ya Fimek. Mkali huyu alianza kuonekana katika kiwanda cha muziki wa reggae na dancehall. Ilikuwa ni baada ya kutumbuiza katika siku ya kumbukizi ya kuzaliwa ya Jamaican superstar Jahshii, na kideo cha ngoma hii kimekuwa ni story Jamaica. Wasee wanazungumza kama hivi wakisifia mengi ambayo yanaonekana kwenye video ya Daigo P, Mane ya Fimek.
It's like the artist I show you say you have to go out there and move around for make money. You can't sit down and stay one place. If you watch this music video, the artist a jerk chicken, you know, you see him a hustle pan a stall, him a do all type of things. You see it? Yeah man, so it's like that one here, it just give you a hustling vibes, you know, it just make you feel like a go-getter.
Yes, I production ni kali na ya hali ya juu na video iko YouTube. Una uwezo wa kwenda pale na ukaandika Daigo P Mane ya Fimek. Una uwezo pia kusikiliza na kuona mengi yaliyomo ndani ya video hiyo na kwa nini wa Jamaica wamekuwa na nafasi ya kuisifia zaidi na zaidi. And then kupitia Caribbean Experience, Caribbean Report, let's get some peace Rasta.
Money have to make a that me know, them better know. Money have to make a that me know from a little and I grow even when things slow. Yeah.
Okay, yes, former Miss Jamaica and Universe Cassie Finelli Shell ameripotiwa kukabwa na kuporwa wakati akiingia supermarket, na kupitia mtandao wake wa kijamii mrembo huyo kutokea Jamaica ameelezea wajomba wawili waliokuwa kwenye pikipiki walivyomvamia na kumwibia bila kuogopa mchana kweupe katika mitaa ya Jamaica. Da, nilipokuwa naiandaa hii story nikasema ya kwamba tatumzuka hapo hadi Jamaica. Basi utaamini ya kwamba hii ni Chugamaican, na imekuwa ni moja kati ya story kubwa sana Jamaica kuhusiana na former Miss Jamaican Universe Cassie Finelli Shell.
Yes, people, right now you have to look out of your eye because them man up on bike as where you hear where Busy Signal say him not just nothing pan yeng yeng because them man you just want go round and take away people things.
Ukiachana na story hizo kubwa Jamaica, story nyingine ambayo imechukua gumzo ni kuhusiana na moja kati ya watayarishaji ambao kwa sasa hivi naweza nikasema kwamba yupo katika wakati mgumu, Sharp Don. Wiki hii amefikishwa tena mahakamani kusikilizwa kwa kesi yake, na kama utakumbuka vizuri alikamatwa tokea mwezi Juni kuhusiana na kukutwa na bunduki katika gari yake kinyume na sheria, na mtayarishaji huyu amekuwa na kesi kadhaa ambazo zinamkabili, mojawapo ikiwa inatarajiwa kusikilizwa Julai 26 ikihusisha tuhuma za mauaji. Kwa hiyo tuendelee kusubiria kuona ni kipi ambacho kitajiri mahakamani kuhusiana na the producer Sharp Don. Ni Caribbean Report. Yes, I. Kwingineko ni kuhusiana na mrembo Jada Kingdom ametangaza rasmi kuwa atatumbuiza kwenye tamasha kubwa la muziki wa reggae linalotarajiwa kuweka historia mwaka huu, na izungumzia Reggae Sumfest ikiwa ni kwa mwaka 2022. Tamasha hilo linatarajiwa kufanyika mwezi huu kuanzia tarehe 18 hadi 23 huko Montego Bay, Jamaica, na wasanii kadhaa wakitarajiwa kushusha moto kwenye jukwaa la Reggae Sumfest. Na msanii huyo ameonyesha kutoshiriki au kutokuwepo kwenye tamasha hilo, kitu ambacho kimewafanya mashabiki wa Jada Kingdom kuanza kuhuzunika. Lakini kwa wakati huo huo, mrembo kutokea Jamaica Ishawna, ambaye yuko na hit single yake ambayo ameifanya na Ed Sheeran ikifanya vizuri, ametangazwa rasmi kuwa moja kati ya wasanii ambao watatumbuiza pia kwenye Reggae Sumfest kwa mwaka huu 2022. Wa Jamaica na wachambuzi wa muziki wanasemaje kuhusiana na Jada Kingdom kutokuwepo kwenye Reggae Sumfest 2022 na nafasi ya Ishawna pia ambayo amepewa? Sasa kutakuwa na comparison hapa, ijapokuwa tulihitaji hilo. Tuwasikilize kidogo wachambuzi wanasemaje.
Some people are come up with some controversy and all of that. We're not gonna get into that still, but you can look forward to Ishawna on Reggae Sumfest this year.
Hear me I say no.
Well easy.
Yes, I. Na hatimaye gumzo kuu ambalo tunamaliza nalo Caribbean Report Jumamosi hii kwenye Caribbean Experience ni kuhusiana na chapisho la mfalme wa dancehall duniani Vybz Kartel. Kupitia mtandao wake wa kijamii alichapisha picha yake na picha ya Tommy Lee Sparta. Kwenye caption akaandika Gaza slash Sparta. Vuta picha. Hawa wakali wawili ambao wanabamba kwenye dancehall wakikutanisha majeshi yao, si vitakuwa vita vikuu vya karne kwenye industry ya reggae na dancehall. Sasa wote wawili hawa wapo gerezani, na kama unavyojua Vybz Kartel bado anaendelea na mchakato pia wa kuangalia namna gani ambavyo anatoka. Hivyo hivyo pia kwa Tommy Lee Sparta, na kuna mengi pia ambayo yanaendelea kuzungumzwa baada ya wawili hao pia kuonekana kwamba inawezekana kwamba wapo karibu na inawezekana ikaja joint, kwa sababu licha ya kwamba Vybz Kartel yupo gerezani, kila mwezi anatoa nyimbo. Kwa hiyo inawezekana kwamba ikaja hii kitu ambayo Vybz mwenyewe ameifeel na kuona ya kwamba Gaza Nation inaweza ikakutana na Sparta Nation na kutengeneza maajabu kwenye dancehall. Credit kwa Reggae Media TV, na Caribbean Report itaishia hapa leo hii, lakini Caribbean Experience inaendelea. Kwa hiyo endelea kuwa nasi kwa ajili ya kuendelea kupata information zaidi na zaidi kuhusiana na muziki wa reggae pamoja na dancehall. Yes, Rasta is Caribbean Report. Ni Caribbean Report. Caribbean.